Ni promise mtaniuliza maswali ya kistaarabu.
Bwana, ndio hivyo bana.
Maswali ni yale yale ya kistaarabu.
Ya kistaarabu.
Kwa sababu ukiniattack na mimi nakuattack.
Ndio hivyo bana.
Haya.
Kwa hiyo tukupatie tu pongezi kwa kazi zako ambazo umeachilia recently, Ndombolo na Salute. Nafanya vizuri sana, inapeta streets, inakubalika fresh. Labda tu tuambie siri kubwa ni gani imekuwa since Cinderella mpaka sasa hivi Salute bwana. Unadumu fresh sana. Siri kubwa inakuwa gani?
Haya nadhani kipaji changu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba na taste nzuri ya muziki ambao nikideliver kwa mtu na watu wanafurahia, na kwa sababu vipaji tunatofautiana, na vile vile discipline ni kitu cha msingi. Unapokuwa unafanya kazi kwa discipline, of course utakuwa una focus katika ku maintain, kuhakikisha kwamba hauharibu kazi yako.
Labda tupatie tu ujio wako Kenya, ni kazi gani ambazo unapania kuzimaliza?
Ni media tu kama hivi, kuonana nyinyi, kuongea ili watu wasikie Alikiba amewafanyia kitu gani this year.
Aha.
Na kwa sababu ya album, natoa album na nafanya media tour nizungumze.
Naam.
Nimekuwa muda mrefu sana kwenye interview, sijafanya interview muda mrefu, so
Naam.
mwisho wa mwezi mtatoa album yangu ambao pia nimeshirikiana na wasanii wengi tu collaboration, wakiwepo wa Kenya, Nigerians, Ghanaians na wote sehemu nyingi nyingi tu.
Sure.
Lakini recently tumeona after kuachia Salute, tumeona Joho amepost ile video na ukaishare pia. Hebu tuambie hapo katikati kulikuwa na nene, mlikuwa umenyamaza tuone zile mbwembwe za Joho na Kiba.
Yeah.
So hebu tuambie inakuwaje na sasa hivi mahusiano yakoje?
Bwana.
Ni mimi tu kwamba nilikuwa idle, nilikuwa niko free, that's why nikuja napumzika huku. Lakini nimefikia wakati kufanya kazi, that's why maana nimerudi, kawa nimeconcentrate kama nimeingia kambini na kuconcentrate na kazi na kufanya kazi zangu, na sasa hivi umeniona nimetoa kazi nyingi na kazi zinaendelea kufanyika kwa sababu niko natakiwa nifanye album. That's why nimeadimika Mombasa, unaelewa? Ni sehemu ambayo napenda kupumzika, sehemu nzuri, hata ina vivutio vizuri sana, pia familia yangu iko hapa na nini. Kwa hivyo nilikuwa tu time tu ya switch huku na huko, lakini sio kwamba kuna kitu chochote kimetokea.
Sawa na
Hii itakuwa albamu yako ya ngapi katika safari yako ya muziki?
Album yangu ya tatu.
Ya tatu.
Yes.
okay, alafu kuna huyu msanii Happy C ni wa Joho pia, amekuwa launched wakati wa nyuma hapo tu, lakini watu wakamlinganisha sana na wewe kutoka sauti mpaka vile ambavyo mnafanana.
PC. Yes.
Wewe labda hii ilikufikia wewe ama inakuwaje?
Yes, imenifikia na ni msanii ambaye ana talent sana na ni moja ya zao kutoka kwa Alikiba na najisikia vizuri, lakini vile vile safari iko ni ndefu sana. Unajua wasanii ni wako wengi na wanahitaji, kila mtu anahitaji opportunity ya kuweza kupenetrate na nini.
Yeah.
Yeah, ni vizuri kutafuta ile identity yako ya kurekebisha, ya kuwatamanisha watu kwamba mimi style yangu ni hii. Though unaweza ukafanya style kwa encourage na mtu fulani ukaendelea kufanya kazi vizuri na watu wakakupa chance, lakini unahitaji full, yani ile mapenzi yote, unanielewa? Yeah, nimesikiza ngoma yake na naimba vizuri sana, ni msanii mzuri. Point ni kwamba na tunaelewa kwamba unapokuwa role model wa mtu, kuna watu, kuna wasanii watakufuata, watakuwa wanakusikiliza na nini kama hivi inavyotokea kwa APC, lakini ni vizuri uka create your own identity, unaelewa, ukatengenezea style yako wewe mwenyewe ili watu wakupe nafasi kwa style yako. Mara nyingi Mombasa mko kama hujaimba kama mtu fulani, basi anaimba kama mtu fulani, umeelewa? So you should create your own, yani ile unatengeneza ili uweze kuweza tengeneza tu brand yako ili uweze kupata chance, labda watu wengine watavutiwa nayo, umeelewa?
Bwana Kiba, hebu tuingie hapo kwa Kings Music. Sio bwana? Kuna vijana wako wawili waliondoka. Hebu niambie, au mazingira sasa hivi ya wale watoto kwenda una yakoje kwako?
Ya Mungu ni mengi, ya Mungu ni mengi. Pengine unapokuwa umeondokewa na jambo, naweza nikawa ni kheri kwako. Usilalamike, mshukuru Mungu. Na pengine ilikuwa ni kheri kwao, hatuwezi jua. Kwa wanachokifanya, mimi nawaambia Mwenyezi Mungu awasaidie.
Naam.
Kama imekuwa kheri basi kheri.
Au sio?
Hatuombei shari.
Bado kuna ndombolo hapo mlivyotoa zile teaser zile za dance. Dogo naona alipiga dance kali, lakini mwisho wa siku mimi mwenyewe nilikuwa nategea kuona Dogo kwa video.
Yeah.
Mwisho wa siku Dogo hajatokea.
Ndio.
Mlimpeleka wapi Dogo?
He had to stick na shule kwa sababu yeye alikuwa katika mazoezi, kwa hiyo lazima stick na shule, na alikuwa akifanya tu for fun, ila watu wakapenda Na tukaweza kumexpose na basi tu, ila sikupenda awepo katika video.
Zile comments zilivyokuja kwa watu wengi walitamani kumuona we kama baba ama kama king mwenyewe ulizichukuliaje?
Ni thoughts tu za watu, huwezi kupingana nazo kwa sababu ni mapenzi tu, na aliwafurahisha kweli. Hata mimi mwenyewe nimegundua kipaji chake cha kucheza katika ile siku, kwa sababu muda mwingi ninapokuwa anacheza na vitu kama hivyo huwa hanionyeshi. Yani yeye anajificha.
Anajificha.
Kwa hiyo vile alivyokuwa akifanya pale ni imekuwa kama bahati.
Salute.
Ile day sio? Yeah. Hata video pia ilikuwa hivyo. Lakini pia it has never happened kwangu mimi. Lakini nimegundua muziki ulikuwa mzuri, pia production pia tulikuwa tumetengeneza vizuri, nadhani na sound vizuri hata ukisikia. So ilikuwa ni kitu bora zaidi. Na nimeamini kwamba legends wanapokutana kunakuwa kiharibiki kitu, kwa sababu Rude Boy ana talent kubwa na mimi pia I believe niko na talent. So tulichokifanya ni watu wamefurahishwa nacho, that's why umeona nimepenetrate.
Nataka swali moja. Kuna swala ambalo sasa hivi linatatiza watu wengi, masuala mazima ya baadhi ya wasanii kununua subscribers na viewership.
Views.
Hili swala hili unalichukulia vipi, na je, mwanzo lipo kweli?
Nadhani kwa kuangalia, unajua picha inaonyesha zaidi kuliko maneno.
Yeah.
Umeelewa? Sasa hivi nikikuangalia wewe, it means kwamba unataka kujua vitu kutoka kwangu. Yeah. Sababu umekaa unanisikiliza.
Kweli.
Na mtu mwenye njaa utamjua kabisa amejaa mate mengi mdomoni. Lakini mimi binafsi siwezi kujitekenya nikacheka. Thank you so much.
Maneno.